Eneo ni la kwenu, lakini leo hii unatawaliwa na mgeni aliyebeba madhabahu ya kwao, aliyebeba madhabahu ya kwao, na madhabahu ya kwao ina mkondoo, na kutokana wewe una madhabahu, una madhabahu ya bibi ya babu ya hiyo boma ya wachawi, tena hujui hiyo madhabahu ikoje. Ndio maana unaota wakati mwingine unasoa kinyesi, unafukuzwa, unapigwa, unaota unakula vyakula, kumbe kuna madhabahu inakushena, hata hujui hiyo madhabahu imewekwaje. Kwa hiyo unatembea tu na ulokole na Biblia kanisani. Ifike mahali wana wa Mungu tusitembee tu na Biblia, tutembee na roho na madhabahu ituhudumie, ili madhabahu za miungu zipate kunyamazishwa. Nimekuja nikuachilie neno hili ili madhabahu za wageni za miungu zinyamazishwe. Sema amen. Sema amen. Wanaume wapunge mkono wasinichukie bana. Mwanaume ni kazi, sema kazi. Mwanaume chapa kazi yote ili watoto waishi. Ndio maana nimekuja hapa nikutamkia mambo ya nyoke. Tena mwanaume nikugongea msumari huu. Usimwambie Mungu nimewachia watoto, Mungu atajua watoto wangu. Ni sawa unamwambia Mungu niue. Na Mungu anasema kama huwezi kuangalia majukumu ya watoto, anasema kufa wewe, maana mimi naitwa mume wa wajane. Na ndio maana kuna wajane tangu waume zao wamekufa, wamenenepa, wamependeza, wanashine, wanapiga mafuta, watoto wanaenda shule. Kwa nini? Amekufa jamaa ambaye alitakiwa kuwa ndio Mungu. Na Mungu anasema mimi ni Mungu wa wajane. Anaingilia kati, anainua watu kwa ajili ya mjane, ili wamtunze, ili wamlishe, watoto waende shule, maana mume amekufa na ameondoka, Mungu anaingia nafasi. Na mtu amenielewa vibaya. Oh. Unafyetua fyetua tu. Alafu nasema Mungu atasomesha. Somesha watoto. Oh, unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unasema mimi nataka mtoto wangu aolewe na dokta, mimi nataka mtoto wangu aolewe na profesa, mimi nataka mtoto wangu aolewe sio na nani. Watakutana wapi? Wasomeshe wakutane. Ngoja nikwambie, kwa dunia leo watu wanakutana kwa kufaana. Aya, hujanielewa? Wewe unataka olewe na askari wakati hujamsomesha, atakutana wapi na askari? Somesha wakutane chuoni na askari. Siku hizi watu wanaenda na renki, daktari anamuoa nesi, sijui askari anamuoa askari, maana wanakutana kwenye renki ya juu. Sukuma watoto wako waende renki ya juu ili wakutane na watu wa juu. Wewe unasema mtoto wangu nataka olewe na mtu mkubwa, umemsomesha, umejitoa. Aya, utanielewa vibaya. Unavunja madhabahu ili uinuke uende viwango vingine. Tunatoa ubongo mchafu, tunaingiza ubongo mzuri. Tunapiga kifuniko kilicho hapa kilichokufunika ili heshima ije na ufahamu upate katika jina la Yesu. Hello? Hello? Tena mwanaume kama hujaoa usikimbilie kwa ovyo ovyo. Jenga kwanza. Weka mazingira mazuri kwanza. Alafu ndo unaenda sasa ukweni. Sio unaenda alafu ukiambiwa mahari ni milioni 1. Umesema? Sasa labda niombe basi. Unamtegemea hata babako tena akakulipia mahari. Puzi wewe. Hivi unampenda kwa mwanamke wewe? Mimi nampenda kijana mmoja, kijana yule alikuwa anafanya kazi ya umachinga. Alafu alimpanda, alimuona binti moja alafu akampenda. Alafu nikwambie kitu, usinyenyekee kwa binti unayenisikiliza ambaye bado hujaolewa. Acha nikudokezee hiki, usijipendekeze kwa mwanaume. Usijipendekeze kumpenda wewe mwanaume, mwache mwanaume akupende. Maana ukimpenda wewe mwanaume, huko mbele ya safari atakuacha tu. Lakini yeye akikupenda, wewe na uhakika hata mkiwa kwenye ndoa atakupenda ulivyo, atatembea na wewe. Unasema baba, unasemaje? Kamuulize Penina na Hana. Wakati Hana hana watoto, lakini na yule mwingine Penina na watoto, lakini maandiko yanasema Zakaria bado alimpenda Hana, maana alimpenda. Unasemaje? Kamuulize Yakobo wakati ambapo aliletewa Rahel na yule mwingine aliletewa na makengeza, alafu alipoletewa siku ya engagement anaambiwa ndio mke wako, akasema simtaki huyu, anaambiwa tumika miaka 7 tena, maana huwezi ukamchukua mdogo alikuwa mkubwa yupo. Maana yake alimpenda Raheli kuliko huyo mwingine, kuliko Lea. Alikatumika miaka 7 tena ili ampate Raheli. Na Biblia inasema, nenda kaangalie, wakati mwingine hata walipoishi kwenye ndoa bado Yakobo alimpenda Raheli kuliko anaitwa nani huyo mwingine, kuliko Lea. Maana yake nini? Upendo ni kitu kingine. Ngoja niseme, ngoja utanielewa. Mwanamke usimpende mwanaume, mwacha akupende. Maana mwanaume akikupenda wewe, yeye wewe huhitaji kumpenda. Akikupenda yeye, mki Kwenye ndoa huhitaji kwenda kumpenda, wewe unahitaji kwenda kutengeneza. Watu wanaposema tengeneza chai, osha nguo ya mwanaume, hivi unaweza ukaosha nguo ukapika chakula kizuri, kama hajakupenda italeta tu shida. Hizi ni chochote tu za kutengeneza penzi au ndoa idumu au ipendeze, lakini kitu cha kwanza mwanaume ajilete mwenyewe. Maana akiona kasoro mbele yako atasema nilimpenda mwenyewe. Hata kama ukiwa na makengeza atasema nilimpenda mwenyewe. Hata mtu akikugusa atasema sijachaguliwa, nimemchagua mwenyewe. Hata ukiwa na mdomo mbaya atasema sijachaguliwa, nimempenda mwenyewe. Mtu akikugusa atamwambia usimguse mke wangu, nilimuona mwenyewe. Ninatamka kinabii, pokea na iwe ndani yako. Alafu acha ushamba mwanaume, usichaguliwe mke, chagua mwenyewe. Hao wanaochaguliwa wake ndio wale wakifika kwenye wanasema kwani nilikupendaga, dada yangu ndiye alinisukuma nikoe. Hata mama yangu alinisukuma nikoe. Mke wangu sijachaguliwa, nilimpenda mwenyewe. Kwa hata kama ana makengeza yuko na mdomo mfanga kongo, ni wa kwangu, si wa kwako. Kwa hata ukimkosoa wewe, wewe mkosoe, si wa kwako, ni wa kwangu. Na mke wangu hahitaji mtu mwingine ampende, anahitaji mimi kumpenda. Kwa hiyo hata anayekukosoa awe wifi awe nani, mwambie aliyenipenda ni kaka yako, aliyeniona ni kaka yako, sio mwingine. Maana kuna mawifi nao wana shida, kama tabu. Yaani wifi amekuja, wifi siku hizi anapojidai, sijui hata yeye inakuhusu nini? Hata kama ana makengeza kaka yake amemuona hivyo. Hata kama ana mdundiko kaka yake amemuona hivyo. Hata kama ana akili mbovu kaka yake amemuona hivyo. Acha ushamba, usifuate mambo ya watu wengine. Achana na watu. Unaona huyu amenichukia, nichukie tu sawa sawa. Lakini ukweli ndio huu. Hebu sema ukweli ndio huu. Kakute mwanamke mwanaume ambaye amemchagua mke mwenyewe na amempenda mwenyewe. Wewe mguse huyo mwanamke. Lakini mkuta ambaye hajampenda kuza, hapa mimi sijampenda. Wengine ni wakina Lea hapa. Wako kwenye ndoa lakini wakina Lea hapa. Wamejilazimisha. Unakuta binti mpaka anamhonga mwanaume. Hey, binti una akili kweli? Unamuonga mwanaume kwa pesa akupende. Mwambie sikuongi ng'o kama ni foro foro. Mungu alete wa kwake ambaye yuko smith. Oh, Mungu anisaidie. Sema amen. Kwa hiyo anaposema angalia sana anasema tumewapa Wamisri mikono yetu na Waashuru nao ili tushibe chakula. Yaani unaenda kutumia nguvu zako ili ushibe chakula kwa makafiri. Mimi ninapoongea hivi naona matajiri. Sio watu wa kawaida. Sema amen. Sema amen. Mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, nasi tumechukua maovu yao. Sasa fikiri, baba zako walitenda dhambi, babu zako walitenda dhambi, wameingia kwenye maagano hata hawakuwaulize, hivi babu, hivi mliwekaga nini kwenye boma? Hivi babu inakuwaje? Hivi sijui mali. Hawapo. Hata ukiuliza hawapo, umebaki unabeba mizigo. Mungu amenituma niondoe hiyo mizigo. Mungu amenituma niondoe hiyo mizigo. Sema amen. Wangapi wanasema leo natoka katika jina la Yesu? Sema leo natoka. Mwambie mwenzako nitakuwa nitawale. Na nitatawala. Sema nitatawala. Sema nitatawala. Kuna mwanaume anasikia anasema moyoni natugombanisha na wake zetu. Sigombanishi, kachape kazi mwanaume. Kachape kazi. Kachape kazi kama yani kachape. Na umekuja hapa nikutamkie nyota yako ing'ae, kibali chako king'ae, chochote utakachokigusa mambo yanyooke. Labda nitoe mfano hivi. Wamasai wanasema wale, kanyo ibeje wale. Le maana yake nini? Eh? Eh? Kelo ito. Maana yake anakufa anaenda. Wewe mwanaume unalala kuanzia asubuhi mpaka saa 4 nyumbani. Toka! Usitegemee tegemea kuku, umeweka vikuku pale nyumbani vinyinyi, mwache mwambie mama chapa kazi. Niko safarini, niko wapi? Naenda kutafuta kazi. Chapa hii unaacha ilinde watoto. Hii unaacha mwanamke angalie. Una kuku mwache angalie. Una mbuzi mwache angalie. Una ng'ombe mwache angalie. Chapa mraba, tembea, nenda Mwanza, nenda Nairobi. Mwambie Bwana akufungulie kazi. Rudisha Ndio maana nasemaga hivi, wewe mwanze kumwambia Mungu nataka. Maandiko yanasema baba mzuri ni yule anayeweka urithi kwa ajili ya wana, sio watoto, wana. Maana yake kuna sehemu itafika kama babu utakuwa babu huwezi kutembea, lakini umekusanya vitu. Kuna watoto wengine wanazaliwa ovyo ovyo huko nje nje, na watoto wanazaliwa, umezaliwa, umeachwa, njoo. Nenda kwa bibi, nenda kwa bibi. Siku hizi mabibi hawataki watoto wa watu. Babu hataki. Maana babu anakufa na njaa, atawapeleka wapi? Lakini chakula ikiwepo, leta, usimtupe mjukuu wangu, leta. Wanalelewa kwa babu. Inatakiwa sasa hivi kama watu wangeelewa ile somo linalozungumza, inatakiwa sasa hivi usingetumia mali ya baba yako, ungekuwa unatumia mali ya babu. Alafu ya baba yako watoto wako wanakuja kufaidi. Kuna watu wananielewa mahali hapa jamani. Nakutamkia mwanangu, Mungu akupaize uwe na vitu vya baraka. Nakutamkia paa uwe vitu uwe viwango vya baraka. Wangapi wananielewa mahali hapa? Wangapi wananielewa mahali hapa? Hebu sema kila madhabahu lazima itavunjika. Sema kila madhabahu lazima itavunjika. Angalia mstari wa 14 kitabu cha Mwanzo, anasema madhabahu inaongea Yakobo, inaongea na Yakobo, kitu ambacho Ibrahimu ndiye aliambiwa kwenye kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 15 mstari wa 8. Kitabu cha Mwanzo, nikwambie, nataka tu nikufunulie kwa Biblia. Kuna mahali nitafika utanielewa vizuri. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari wa 8. Mungu anafanya agano na Ibrahim. Anasema, akasema Bwana, nipate kujua ya kwamba nitapataje kujua kwamba nitairithi? Akamwambia unipatie ndama wa miaka 3, mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Umewahi kuona unamwambia Mungu nithibitishie kwamba nitakuwaje tajiri, alafu Mungu mwenyewe anataka sadaka kwako. Alafu anamwambia nipe ndama. Alafu njiwa maana yake ni ile njiwa mdogo. Sasa fikiri Mungu anataka sadaka, anaweka nini? Maana Ibrahim amejenga madhabahu. Na alipojenga madhabahu, Mungu anataka sadaka. Madhabahu haiendi bila sadaka. Hata kinachokutesa haikikutesi bila sadaka. Hata walioenda kwa mganga walitoa sadaka kwenye hizo madhabahu. Ndio maana roho zinakutesa, maana zina uhalali. Wanasema tumepewa sadaka, familia hii isisome, familia hii wasipakate watoto. Huyu ndugu alikuwa na mkono wa biashara, tumepewa sadaka, na akili yake na ufahamu wake tumeweka kwenye madhabahu. Kwa hiyo haruhusiwi kufanikiwa, maana madhabahu tumepewa sadaka. Ndio maana ni muhimu sana ujifunze kutoa sadaka, na usitoe sadaka kama unampa binadamu. Ondoa sadaka kama unamwambia Mungu, kila madhabahu iliyojengwa nyumbani kwangu na mimi napeleka madhabahu hii sadaka hii, sadaka iliyotolewa ikutane na sadaka hii. Inapokutana sadaka hii inene kwenye madhabahu yako, na sadaka iliyotolewa kwa waganga au kwenye hii boma au kwenye hii ardhi ikutane na hii sadaka. Ewe sadaka zungumza, maana yake sadaka inapofika kwenye kiti cha enzi, Mungu anarudisha majibu kwamba huyu mtu ametegua nadhiri, ameua kama madhabahu zenu, anataka kuniona mimi. Uwe na uhakika kuna malaika watashuka kutembea kwenye anga yako. Ninatamka kinabii, pokea na iwe juu yako katika jina la Yesu. Sasa angalia hiki kitu, Mungu anamwambia nipe sadaka. Nenda kamwangalia Yakobo anakuja kulala mahali, anakutana na sauti ya Mungu wa Ibrahim aliyefanya agano kwenye madhabahu. Oh, wachawi wajute leo. Oh, kuzimu ijute leo. Oh, waliotoa sadaka ya mbuzi kwa ajili yako wajute leo. Sema amen. Yaani hakuna kabila halina matambiko, hakuna kabila halina madhabahu. Kaulize wazazi waliotuzaa miaka ya nyuma, walikuwa kuna sehemu wanaita Ngurare. Hivi unanielewa? Wangapi waliwahi kusikia hicho kitu? Ukienda kwa Wachaga wanayo, ukienda kwa kila kabila ina madhabahu. Na ile madhabahu mchawi akituma kukuloga anatoa kwanza kwenye hiyo madhabahu. Anasema kuna mtu nimetumwa nishughulikie tumbo lake. Madhabahu inaruhusu. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Sasa angalia Yakobo yuko kwenye matatizo, madhabahu ya babu yake ambaye Ibrahim alitolea sadaka inamsaidia. Natamani leo Mungu ai madhabahu. Yeyote ambaye amejiunganisha kwenye madhabahu, kama ulikotoka madhabahu ulionao sio sahihi, leo nakutenganisha, jiunganisha na hii madhabahu. At least hata kama kuna maadui wanakutafuta, utafika mahali utachoka na maisha. Madhabahu ya Alfa na Omega, malaika washuke waseme na wewe, wakwambie bado safari, wakwambie nyanyuka, tembea, maana tuko pamoja na wewe. Wanyanyuka watembea na wewe. Ninatamka kwa jina la Yesu, pokea nguvu na iwe ndani yako. Sema kila madhabahu itavunjika. Sema kila madhabahu itavunjika. Sema kwa sauti, kila madhabahu itavunjika.
Mungu anamwambia Ibrahim, nipe sadaka. Alipotoa sadaka waliingia makubaliano, na anamwambia uzao wako watamiliki nchi hii, sio watoto, ni uzao. Uzao, hebu sema uzao. Hebu sema uzao. Hata wewe mwanaume ulioko naye pia na watoto wamejificha tu wapi? Watakula nini? Kuna uzao mwingi, kuna wana wako. Kwa hiyo usitafute kubarikiwa wewe. Mwambie Mungu nataka nibarikiwe mimi. Kuanzia mimi najenga madhabahu, na ninapojenga madhabahu sio mimi tu nibarikiwe, nataka na watoto waliotoka kwenye hili tumbo nao wabarikiwe. Na wanapobarikiwa sio wao tu, naweka agano hata vitukuu vyangu vibarikiwe. Uwe na uhakika roho itanena. Uwe na uhakika sadaka utakazotoa kwenye madhabahu zitanena. Ndio maana watu wajui siri hii. Nenda kwa mganga, mwambie nataka unitengeneze moja mbili tatu, atakwambia leta sadaka. Na mganga original hataki njaa, sio kwamba tu anataka sadaka kwako, atataka sadaka ambaye miungu inataka. Achana nao matapeli. Sadaka, mganga original atakwambia miungu inasema toa shilingi fulani. Maana yake sio ndiye ataenda kufanya, roho iliyo kwenye madhabahu ya mganga ndio itakayochomoka kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo watadai sadaka. Nenda kaangalia mtu, niliwahi kuona mtu mmoja, tulimwambia dada mmoja, akamtaja baba mdogo. Alimtumia majini asisome. Dada alikuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo akamtumia majini asisome. Kwa hiyo tukawa tunakemea ile pepo. Pepo likasema tumenunuliwa kwa shilingi 50. Pepo, mapepo yanauzwa. Kuna watu wengine wana madhabahu kwenye nyumba zao na majini yanauzwa kwa wataalamu, wanauza majini. Ndio hao wanaweka kwenye nyumba, wanaweka kwenye biashara, majini yanawavuta watu. Nikamuuliza umenunua shilingi 50? 50 hii tu. Akasema hii 50 unaiona. Nikamwambia kwa nini umenunua bei rahisi? Akasema tumenunua kwa bei rahisi unaiona, lakini sio bei rahisi, kurudi kwetu ni matanga. Maana tumekuja kwa shilingi 50, siku anataka kuturudisha ni bei gani? Itadai damu ya mtu. Mnafanya kazi gani? Kazi yetu ni kupita kwenye nyumba za watu kuchukua nyota za watu. Kila tunayemwona anainuka tunampiga. Mnampiga kwa kutosema. Wakati mwingine tunaona kwenye boma tulioko, tukiona mtu anainuka, sisi tunatumia nguvu ya watu kwenye boma tuishi sisi. Je, mwenye aliwanunua anajua kwamba mnatumia nguvu za watu kwenye boma? Akasema hajui, lakini ameshaingia mkataba na sisi. Kwa hiyo hajui kuna watu tunawafilisi kwenye boma, yeye hajui, naye yeye anawafilisi, lakini sisi ndio tunawafilisi. Kila anayejaribu kuendelea tunamfilisi, maana sisi tunaishi kupitia nyota za watu, maana yake damu za watu. Wanakuwa watumwa wa kufanya kazi. Kwa hiyo hizo pesa mnasema sisi watu wakifanya kazi tunaenda kuchukua pesa kwa yule mtu, tunaingiza kwenye biashara huyo mtu ambaye ametununua. Ana maduka, kwa hiyo pesa zinamiminika. Kwa hiyo pesa hakosi yeye, magari anaendesha kama kawaida, maisha yanaendelea kama kawaida. Mnafakasema tunachomoa mimba zingine kwa namna ambayo hakuna mtu anayejua, tunasababisha ajali kwa namna ambayo hakuna mtu anayejua, tunasababisha watu wasifuge kwa namna ambayo hakuna mtu anajua, lakini mtu mmoja anamaliza boma nzima. Nataka nitangaze, yeyote aliyenunua majini, yeyote aliyeficha majini, yeyote mfuga majini, yeyote mpiga ramli, na natangaza hivi, madhabahu zao za uramli ziondoke, madhabahu za kichawi zivunjike, ili Bwana atembee. Ninatamka kinabii, pokea na iwe ndani yako. Nyanyua mkono, sema kila anayefuga majini kwa ajili ya kututumikisha leo, jiandaeni kwenye ibada hii, moto utawaka. Sema moto utawaka. Sema moto utawaka. Sema moto utawaka. Wangapi wanaamini kuna nguvu inatembea? Angalia, sio watoto na uzao. Kwa hiyo Yakobo amekuja njia imetengenezwa, na hiyo madhabahu inaongoza wao wafikie maono aliyokuwa nayo babu. Nisikilize, yamkini kwenye familia uliotoka wale mababu walikuwa na maono ya hiyo familia na wakaweka agano. Leo umetoka nje, hakuna mafanikio. Ni bora leo utengeneze madhabahu yako kama Ibrahim. Mwambie Mungu, nimekuja kwenye madhabahu, naanza kujenga madhabahu yangu mimi. Na hiyo madhabahu ya Mungu unashuka, unapanda na kusema na mimi. Ndio maana kuna watu hapo wana maono, wakilala kwenye ndoto lazima Mungu aseme nao na wataonyeshwa vitu vya ajabu. Na ndio maana wakati mwingine ukiona watu wanakupiga, waambie sina vita na nyie, acha niende kwenye kikao. Wakikuuliza kikao gani, waambie nina kikao katika ulimwengu wa roho. Nitasema na mbingu na madhabahu itanijibu, alafu mtaona majibu. Kuna watu sio wa kupambana nao. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ifike mahali unawaambia maadui zako, sina kikao na mtu, sina vita na mtu anayenipiga vita, sina vita na mtu anayenisema, sina vita na madhabahu iliyoko kwenye ardhi, acha niende kwenye madhabahu. Wakikuuliza kuna nini madhabahuni, unawaambia acha nikahojiane na Mungu, nikafanye kikao na malaika, nisikie Atakachoniambia, maana nina agano na Mungu. Yaani ukifika hapa unashangaa madhabahu inatoa majibu yako. Yaani maadui wanaona unapaa, wanajiuliza kuna nini? Utawaambia nguvu ya Alfa na Omega, madhabahu inafanya kazi. Natamka kila anayeamini receive it. Ndio maana mtu akija hapa ni mgonjwa, anakuja anaona kifo, akifika mahali hapa madhabahu inashusha vitu. Ikishusha vitu, waliotangaza unakufa, unarudi nyumbani unasherehekea. Wakikuuliza nini kimetokea, unawaambia Mungu wa madhabahu ya Alfa na Omega, ambaye ninayemtumikia, ambaye anatembea na mimi, ambaye anatembea na Baba, ndiye Mungu aliyeshuka. Mlisema sitazaa, ameshuka ameniambia nazaa. Mlisema sitajenga, ameshuka ameniambia najenga. Mlishuka mkasema sipati kazi, ameshuka ameniambia nina kazi. Mlisema sitaolewa, ameshuka ameniambia naolewa. Asijue kama anaongea na mtu leo, anasema na wewe, ulichozuiliwa lazima utapenya. Pokea. Wangapi wanasema leo nafanya kikao na malaika? Kwa hiyo wanapokufanyia vikao, waambie sina kikao na nyinyi na sipongani na nyinyi. Nina kikao kingine ambacho ni cha serikali tukufu ya Mungu. Wacha nikanyage kwenye ile madhabahu. Unajua kuna watu wananisikiliza hapa, wao wanaamini wakifika hapa wanajiconnect, wanabeba vitu vyao, wanajiconnect, mbingu zinatembea. Natamka kama una imani hiyo, receive, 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 receive. Sema amina. Cheki Yakobo alikuwa kwenye shida, alipokutana na madhabahu inayosema, naye anaamka kwa furaha, anasahau machungu. Ni kama tu unakuja hapa umechoka nafsi na roho, kitendo cha kuingia hapa unaona kama furaha na imani, na unaanza kuona hapa Mungu yupo. Maana yake kuna watu walikuja hapa leo, kuna wengine wamekuja, acha tu niende. Na sometimes kuna mtu anakuja tu nyumbani, sijui hata leo nitaonekanaje, acha tu niende, sijui, na sauti nyingine nakwambia usiende, ingine nakwambia nenda, usiende, hata kuoga unaoga kwa shida, kwa uvuvivuvu, lakini sauti ya Mungu inakucontrol. Mungu anakuambia mwanangu, kuna mahali madhabahu imejengwa, hapo ndipo lango la mbinguni, hapo ndipo ninakotembea. Unakuja kama utaki, unakuja taratibu. Kitendo cha kuingia hapa, unakaa kwenye kiti, hata sifa inaanza, piga makofi, unapiga kama utaki. Wanaabudu wengine wanaomba, unaangalia huku na huku, hakuna kitu unachosikia. Mahubiri yakianza, unashangaa, unaanza unashangaa mawazo uliyokuwa nayo kidogo yanapigwa pembeni, unashangaa magonjwa yanapigwa pembeni, unashangaa mawazo yako juu yanapigwa pembeni, kidogo unaanza kushangilia, unaanza kufurahi. Why? Madhabahu inasema na wewe, na kutamkia madhabahu isema na wewe. Sema basi amina kama unabarikiwa. Wangapi wanasema madhabahu inasema na mimi? Oh, na ikaseme na maadui zako pia. Oh, na ikaseme na wanafiki pia. Walichotarajia wasione madhabahu ikajibu. Walichokuwekea isitokee, Mungu akaweke kitu chake. Unachokibeba watakiwa lazima kitazaliwa. Nyota unayebeba hawataiba, lazima kitazaliwa. Kazi waliozuia hawataizuia, lazima kitazaliwa. Ndoa waliozuia lazima itazaliwa. Afya waliozuia lazima itakuja. Mama, utakufa mpaka utaonja matunda ya watoto wako. Ninatamka presha itakupata, wala kenza wala ajali. Sijui kama kuna watu wanapokea. Mmekuja kwenye madhabahu, madhabahu iwalinde, na haya maneno hayatafutwa, yatakuwa juu ya vichwa vyenu. Sema basi amina. Sema basi amina. Sema amina. Hapana rafiki kama hapana, hapana rafiki kama yu pekee kulinda Yesu yu mwaminifu, Nasema hakuna rafiki kama Yesu. Wakati wanapanga mazishi yako, rafiki Yesu anasema huyu hafi. Wakati wanapanga mazishi yako, rafiki Yesu anapiga majeneza pembeni, unainuka. Wakati wanasema mwisho wako imefika, rafiki Yesu anasema naanza safari na wewe. Wakati wanasema watoto hawatasoma, rafiki Yesu anasema elimu ni ya kwangu, mafanikio ni ya kwangu, lazima watainuka. Wakati wanasema hutaolewa, rafiki Yesu anasema ndoa mimi ndio nafungisha, hakuna atakayezuia. Ninatamka kinabii, kila aliyekupiga vita ninamdondosha katika jina la Yesu. Mwangalie mwenzako, mwambie hakuna rafiki kama Yesu. Kama kuna mtu ameicheka boma lako maana limesambaratika, limechoka, mwambie hakuna rafiki kama Yesu. Kuna marafiki wataabishaji, kuna rafiki nakupa Yesu, kuna rafiki leo nakupa anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, atatembea pamoja na wewe. Sema amen. Mungu nisaidie nifike kwenye lengo ambalo nataka kufika. Kitabu cha Mwanzo mstari wa 20, Yakobo akaweka nadhiri. Tulishasema hapo. Hebu tuone kidogo nikudokeze jambo fulani alafu niingie kwenye maombi. Sema amina. Alipotoka pale madhabahu inamuongoza. Angalia sasa. Alipotoka pale aliposema na Mungu, madhabahu ilimuongoza aende kwa Laban. Sema kwa Laban. Manake alipotoka amechoka, alipolala kwenye madhabahu, aliponyanyuka madhabahu ile roho ilimkondoa apate kazi, na alikuwa hana kazi. Kuna mtu ananisikiliza? Roho ya hii madhabahu itakukontrol mahali vitu vyako vilivyo. Itakukontrol kwa watu wako. Sijui kama naongea na watu waliolala leo. Roho, hebu sema roho. Aliponyanyuka pale roho ilimkontrol aende kwa Laban. Hebu sema kwa Laban. Hebu sema kwa Laban. Hebu sema kwa Laban. Alipofika alipata kibali cha ajabu. Kazi ya madhabahu inapokutambua inakupa kibali, neema kwa watu na kwa kazi zako pia. Kila utakachokiendea unakubalika. Si mnakuja hapa? Mwangalie mwenzako mwambie, si nimekuja hapa. Kazi hii madhabahu ni kunikutanisha na watu sahihi na kunipa kibali kwao. Ngoja nikupe mfano mzuri. Wangapi walikuwepo Jumatano? Weka mikono juu. Wangapi walimuona yule mama alikuwa anaitwa mama mke wa Lembrus, kitu kama hicho. Alisimama hapa, mume wake alifika mahali anafukuzwa kazini, mpaka mwenyewe akawa anajipanga kwenda kumuomba bosi msamaha ili mume wake arudishwe kazini. Amefukuzwa, hali ngumu. Alipokuja hapa nikamwita, nikamwambia njoo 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 njoo. Alihangaika sana na kunitumia ujumbe. Siku ile nikamwambia njoo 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 hapa. Njoo hapa maana ujumbe wako umeshuka. Na unajua ukiona nimekuita, kwanza piga makofi, sema mambo yangu yamenyooka. Sina tabia kukutana ofisi, tukutane hapa. Ukiona tu nimekuonyesha damu, nimekunyosha tu kidole, elewa sio mimi nimekunyosha kidole, elewa nguvu ya madhabahu imekuona, lazima utatoka. Hivi naongea na watu kweli mahali hapa? Hivi naongea na watu mahali hapa? Yeah. Hebu kama naongea na watu ambao wanajua madhabahu itawaona, wanyanyuke wampe Yesu heshima zake, aletaye majibu. Yeah. Ninakutamkia Mungu akuone leo in the mighty name of Jesus. Sema amen. Yule mama alipokuja nikamwita, nilikuwa nimesimama hapa ni saa watu wanatoa sadaka. Alipokuja nikamwambia njoo. Nikamwambia una kilio kwa ajili ya mume wako ambaye amefukuzwa kazini. Sasa sikia, nguvu hii nilio nayo, maana yake roho nilio nayo, sifanyi kwa mimi ni binadamu, lakini ndani imekaa mafuta, ndani imekaa chini zote, ndani imekaa malaika. Unapomwona Elisha, Elisha umuone, ndani yake amekaa bouncer, anaitwa Baba wa ajabu, Baba wa miungu. Ninapokutamkia sitamki kama mimi, ni mbingu inatamka, ni mbingu inatamka. Jana nilikuwa pale naenda kuosha gari yangu pale Segesege. Wakati naosha gari nikapata simu ya dada moja. Akaniambia baba nakusalimia. Nikamwambia why? Wewe nani? Akaniambia mimi ni fulani na niko tu kwenye kijiji hiki cha Urumeti. Akasema nimefurahi tu nikusalimie nisikie sauti yako. Nikamwambia sauti yangu tu eh. Kwa nini? Sasa baba nikasikia nge. Akaniambia baba nimezika watoto wangapi? Nilikuja pale ulitamka neno. Nimejifungua salamu sikia mtoto analia. Yuko mtu anayenisikiliza, nitakutamkia leo. Kazi, mtoto wa kazi atalia, mtoto wa kazi italia kwako. Hivi naongea na watu wanaonisikia mahali hapa. Nasema mtoto wa kazi italia. Hiyo mimba ya kazi ambayo umekuwa ukilia, Mungu mbariki mume wangu, Mungu nibariki niinuke na mimi, na wamekufungia mahali. Nataka leo niseme hiyo mimba wamezuilia tumboni haita.
Tumboni, lazima itazali, lazima itazaliwa. Punga mkono, sema mimba yangu haitafia tumboni. Yule mama akasema, kumbe yuko hapa, kumbe yule pale. Akasema, nikamshika hapa nikamwambia, kupitia wewe hii nguvu naituma iende kwa mwenzi wako. Kumbuka mtu amesimama hapa, namwambia natuma hii nguvu iende kwa
mimi, niko hapa. Maana yake nguvu ni roho.
Maanake kule mume wake alipo kuna maroho yamemvalia, akitazama na bosi anaonekana kituko.
Wewe jambazi mkubwa wewe. Wewe tapeli mkubwa wewe. Toka, sitaki. Jamani bashi, jamani bashi. Wewe mwizi wewe. Nikamwambia hiyo roho iliyomvaa mume wako,
kuna roho nyingine inakuja. Ni sawa na mkuu wa mkoa kutoa oda watu wahame. Rais akikanyaga pale anafuta kitu alichosema mkuu wa mkoa. Ayayayayayayaya. Maanake hata kama madhabahu iliyokutesa imekutesa, ukija kwenye madhabahu kama ina roho ya Mungu, uwe na uhakika walichotamka. Anakuja Elisha na sio Elisha, anakuja chini ya kamanda mkuu anaitwa amiri jeshi mkuu Yesu Kristo. Akisimama hapa anasema, nategua kauli ya mkuu wa kuzimu, nategua kauli ya wachawi, nategua kauli ya kuzimu. Huyo mtu apate kazi, huyo mtu ainuke.
Hivi naongea na watu hapa
kweli? Yaani waliosema utaolewa, umekuja kwenye madhabahu yenye roho, nategua kauli zao, nasema huyu apate mume, huyu aolewe, huyu apate kauli. Wangapi wanaamini nitatamka na vitu vitatokea? Nikamwambia hii nguvu naituma kwa mwenzi wako.
Yaani nampenda yule mama. Akasema nimeonekaniwa furaha. Yaani na mimi naongea anisikilizi hata. Anaona kwamba amepaa. Yaani mpaka nimeitwa. Akafika nyuma, nampenda sana. Hebu simama, punga mkono makubwa umekuja. Nampenda sana. Nilikuwa naangalia kilipu kwenye simu, naangalia sema, yeah, hawa ndio watu nawataka. Aliamini na roho ikaenda.
Wangapi leo wanaamini roho itaenda kwa watu wanaowataka?
Akasema, akafika nyuma anambia, baba, Mungu wa madhabahu. Afanya basi, tingisha basi. Mungu wa madhabahu. Mbona unajua hata kutingisha basi? Mungu wa madhabahu
amekuona.
Sasa kuna watu unawaambia vitu hapo wanashangaa tu.
Unapotamkiwa sema Mungu wa madhabahu ameniona, Mungu wa madhabahu amenena, Mungu wa madhabahu amefanya.
Sio naongea hivi hajaniona
hata nisipokuita. Hivi ninavyohubiri ndio Mungu anakuona, ndio Mungu anafanya.
Akamwambia jiandae, akamwambia wewe nenda tu, maana kama umepokea, kama Mungu amekuona hata mimi nimeonekaniwa.
Nenda je sasa, jiandae, jiandae.
Wewe nenda kwenye geti la Magufuli. Utakapofika Mungu wa Elisha, ukifika tu sio atakufanya kama alivyokuwa anafanya jana. Unajua nini kilichotokea?
Roho niliyobeba, roho ya madhabahu ikamvaa mume wake. Maana alipofika akamtamkia, roho ikamvaa mume wake.
Aliyekataliwa akaenda getini tena. Alipofika ile roho iliyokuwa ndani ya bosi ilipotazamana na Lembus, sio yule Lembus aliyefukuzwa, ndani amekaa jitu. Fanya basi hivi, nakwambia utaniota kwenye ndoto leo. Amekaa jitu. Ile roho ya kiganga kiganga, kipepo kipepo, kama ilikuwa kwa yule mtu, roho ya chuki, roho ya nini, alikuwa anamuona afai, akimtazama akasema, ile roho inasema hii sio Lembus yule. Kuna moto amekuja naye huyu mtu. Mzee, kesho
roho zingine zimenyamazishwa kimya, majeshi yamenyamazishwa kimya, wakuu wamenyamazishwa kimya. Why? Amekuja mkuu wa majeshi, amekuja roho. Hivi naongea na watu ambao leo watatembea mbele ya wachawi. Ukijua ninachozungumza, nakwambia kuna wachawi wakikutana na wewe watasema, namchukia huyu binti, huyu binti si wa kawaida, huyu kijana si wa kawaida, huyu dada si wa kawaida. Nakwambia ukipokea roho leo nitakayoachilia hapa, hata ukienda kutafuta kazi watasema mpeni kazi, mpeni kazi, mpeni kazi, mpeni kazi, mpeni kazi. Leo naachilia roho, roho zilizokufunga zikupishe.
Kesho njoo kufanya kazi. Sasa kwa nini siku zote amezuiliwa? Amepigwa kimbola. Kuna watu unaonekana hapa unaenda kwenye kutafuta vibarua kazi, unaangaliana na bosi, bosi hakuoni. Anaona sasa. Unasema nikamuulize Yakobo. Sijajua Yakobo yeye naye. Sijajua Yakobo alikuwa, yani sijajua walikuwa wakutani hata na Raheli, Lea waongee chumbani, sielewi. Sijui alikuwa anafichwa. Sio alifungwa kwenye boksi. Siku anatolewa leo anasema Kuna watu mnaonekana hapa mmependeza, mmepiga nguo, mmepiga viatu, lakini ukiendea mambo yako mtu anakuona takataka. Huonekani wewe. Nachomoa hiyo roho leo. Sijui kama naongea na watu hapa mahali hapa. Nachomoa hiyo roho ambayo umekaziwa. Sikiliza, hata ukipaka wanja, ukapiga suti, ukapiga tiketi, si ukapiga tai, unaenda kuomba kazi. Kama roho na madhabahu imekaa ndani yako ya kichawi, hutoki. Hata kama unaona umependeza, lakini unaona huyu ni takataka huyu. Lakini roho ikiwa ndani yako ya Mungu, roho ya kazi, roho ya kuolewa, roho ya ujenzi, roho ya ufugaji, roho ya kila kitu, na kuambia hivi, ukikanyaga kila geti, roho zingine zinakupisha, zinasema amekuja kamando, amekuja shujaa. Na leo waliokutangazia utakimbia kwenye hiyo boma, waambie nakuja shujaa, mtakimbia nyie, mtakimbia nyie. Ninakutamkia, pokea roho ya uzima, pokea roho ya neema, pokea utajiri. Angalia, natamka mtu amekaa, endelea kukaa.
Yaani natamka mtu amekaa. Unapotamkiwa sema, yani kama sasa nikisema Mungu wangu sijui kama unanielewa. Nani hajachukua hela? Kwenda.
Asikiliza. Simuona ulivyokimbilia. Mpaka wengine wameanza kujiandaa, yani ameanza kuenda hivi. Yaani huku huku. Speed huku kwenye tairi huku. Sasa sikiliza, ulivyojiandaa kukimbilia hiyo pesa, ninapokutamkia maana yake nakupa vitu zaidi ya pesa.
Jiandae kukimbilia katika ulimwengu wa roho. Yaani sema, yaani hiki kilichotamkwa Bwana hataacha bila kufanya, ninakwenda kuona kitu kipya. Nyanyuka katika ulimwengu wa roho, sema na yakamata na yafikia.
Nampenda yule mama, nilipomtamkia roho hii naituma iende kwa mume wako, akasema Mungu wa madhabahu. Hebu sema Mungu wa madhabahu. Hapa kuna Mungu wa madhabahu. Wewe ushangae mtu analetwa mgonjwa. Kuna mtu jana ananipigia ananiambia ametoka nani, ametoka sijui kule kule na mbele. Akanipigia jana simu mwanaume. Akaniambia baba, yani tulipokanyaga ulivyotutamkia tu ilikuwa hatulali na mtoto. Mtoto amelala. Nini kimetokea? Ni alipokuja iko roho ambayo ilikuwa inawasumbua, ikakutana na roho ya miungu. Nilipomwambia kuanzia leo, nikaangalia mtoto hivi, nikamwambia mtoto, kuanzia leo natuma nguvu na roho. Roho iliyokaa kitandani na kwenu iondoke. Kwa hiyo mtoto aliporudi nyumbani, zile roho zikasema, kuna jamaa ametoa oda. Ametoa oda. Tusipoitii tutakwisha. Ngoja nikupe mfano. Ulimwengu wa roho ni kama ulimwengu wa damu na nyama. Mungu nisaidie, kwa napenda kuongea hivi. Rais akitoa oda Ikulu Dar es Salaam au sijui Dodoma, akaandika tu barua akasema mkuu wa mkoa Orume Twahama hajafika hapa. Alafu mkuu wa mkoa au sijui nani akakaidi, hafiki, anatuma kikosi. Nendeni, unashangaa tu FFU bobomu wamefunga na tindet. Mzee, na wale majamaa wacheki. Nini nimekosa nini? Wewe huko chini ya ulinzi. Kada kada. Haya, ya. Siendi, unapigwa teru na kunyanyuliwa kwenye gari. Toka, nenda. Hawana kauli moja, tumetumwa na mkuu. Ilivyo maandiko yanasema hulituma na huwafanya malaika zake kuwa pepo, huwafanya watumishi miali ya moto. Maana yake tunapotamka neno malaika wapo. Yaani mchawi wote atakaye kairi neno nitakalotoa leo kwenye madhabahu, malaika watakwenda kumshughulikia, atakwenda kumshughulikia. Alienda kumshughulikia ule baba apate kazi, sio mimi. Nimetamka roho. Malaika wakasema yes. Angekaidi huyo kumpa kazi,
kifo kingemwandama.
Nasema anayekunyima
Usipite kwenye malango yako. Na tamka neno hapa leo, ole wake yeye aseme upite. Aliyesema hutafanikiwa, ole wake yeye aendelee kuongea hivyo. Kuna malaika watamshughulikia moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Nyanyuka, sema naondoka na nguvu ya madhabahu. Sema naondoka na malaika wa vita.
Wangapi wanasema naondoka na nguvu leo?
Sema naondoka na nguvu leo.
Na mkono sema naondoka na nguvu leo. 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 Sema kwa sana naondoka na nguvu leo. Sema naondoka na nguvu leo. Piga kelele, sema naondoka na nguvu leo. Sijui niguse kipengele kimoja. Nataka ili somo na hii natengeneza. Nataka kila mtu akajenge madhabahu nyumbani kwake. Kuota watu ndoto za ajabu kitandani, nataka leo ikome. Utakachoota utaota unaendesha gari lako, uko kwenye nyumba yako, na kitakachotokea ukiota unaota unawakata, unawachinja, unawasukumia visu, unawaua. Hautakuwa unaota unalishwa tu, wewe utakuwa unauaua na wewe. Na upae katika ulimwengu wa roho, wakati umelala unashangaa unapaa, alafu umeshika mshale unampiga adui, unamwambia nimekumaliza. Kama wamezoea kukujia na ndoto, leo na utawatokea kwenye ndoto ukiwapiga, ukiwaua, na utachukua vitu vyako. Mtu mmoja aseme amen. Sema amen. Wangapi wanaamini watapaizwa leo kwenda kuchukua vitu vyao? Dada mmoja akaniambia, baba, ulipoomba kuhusu nyota zetu, kuhusu biashara zetu, nikashangaa usiku niligaragara, sijui kilichoendelea. Niliponyanyuka nikaenda nyumbani usiku, nikaota, nikaenda kwa mama moja ambaye ni jirani yetu hapa, nikaingia chumbani kwake wakati nimelala. Maana yake wachawi wanaacha mwili, wanakuja mpaka kwako, na kwa sababu hatujui siri hii, wewe unasema tu nimeota, wamekuja mpaka kwako, wamevaa sura za watu. Ifike mahali mwambie roho, nataka nami leo nikilala nitoke katika roho, niende mahali ambapo wamezika nyota yangu, wamemzika baba yangu, wamezika elimu za watoto wangu, wamezika kuolewa kwangu, na Bwana nijalie ile roho iliyo kwenye ile madhabahu inivae kwenye mikono yangu ya ndani, nibebe panga za moto, kwenye miguu yangu nitembee na mamlaka. Naenda kwenye mashimo, naenda kwenye magereza, naenda kwa waganga. Hata kama walichukua picha hizo picha zirudishwe, kama walimuiba mdogo wangu, mdogo wangu arudishwe. Na kuambia utapaishwa. Na kuna watu mtashangaa mnaua nyoka, mtakwenda kuua kila aina ya madhabahu ya nyoka.
Nasikia upako unanitoka mahali hapa. Naona watu watatu ambao wananinyonya vibaya. Wanasema hata isipoombwa haya mahubiri yanatosha. Hii ni roho kamili, naumbiwa roho kamili. Na kutamkia kama ni wewe, ya kujae, ya kujae, ya kujae, ya kujae. Sema amen.
Hivi kuna mtu ananielewa mahali hapa? Haya maneno sio ya kawaida kama unavyofikiri.
Yanasafiri mpaka aliko mume wako, mpaka aliko mtoto wako. Kuna watu watapigiwa simu na watoto wao ambao wamesahau nyumbani. Ninatamka kinabii, kuna watu watapigiwa simu na watoto wao ambao wamesahau nyumbani. Kuna watu watapigiwa simu na watu wao ambao wamekataa nyumbani. Watawapigia simu mpaka utashangaa. Natuma roho ikamate kijana wake alikokamatwa ili akutafute. Natuma roho, angalia, natuma roho, watu wanashangaa. Natuma roho, yeyote aliyekamatwa arudi nyumbani. Yeyote aliyekusahau akukumbuke. Pokea roho ya kukumbukwa tangu sasa.
Mimi sitaki watu maskini hapa.
Nataka watu ambao tumebarikiwa, tumezaliwa kwa wafalme na makuhani. Inakuwaje unatembea mpaka unachoka? Katika familia iliyodharauliwa atatoka binti shujaa, atatoka kijana shujaa, atatoka mama shujaa, atatoka mtu wa ajabu. Na huwa familia zilizodharaulika ndipo kuna majembe.
Unanielewa vizuri? Niguse kipengele kimoja. Hata leo nisipoomba, nitaomba Jumapili kwa ajili ya madhabahu. Unanielewa vizuri? Si somo linakubariki, linakuingia lisikuingie. Nataka kama navunja madhabahu nianzie leo somo lipite. Jumapili nivunje madhabahu.
Ukajenge madhabahu kitandani kwako. Nitakupa mbinu ya kwenda kujenga madhabahu nyumbani kwako.
Yaani ukienda ukipiga tu magoti pale, mwambie Mungu, madhabahu iliyo Alfa na Omega tumegawiwa iko hapa.
Huwa naenda pale kuleta nguvu, nilichaji madhabahu yangu. Madhabahu sema na mimi, unalala.
Unashangaa unaonyeshwa adui huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo.
Unashangaa unalala, aliyekaa kwenye kikao, tumseme, tumpige, yeye ni nani? Nini.
Unaambia Mungu unalala. Madhabahu ni lini? Unashangaa roho iliyo kwenye madhabahu inakuletea signal. Inakuambia angalia wako watatu. Kwenye ndoto, unajua ndoto ni maono. Ukiota ukija kunyanyuka sio kuota, unajua unaona kabisa ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Si ndivyo jamani? Maana ni ulimwengu wa nini? Wa roho. Alafu inakuletea picha fulani fulani fulani. Alafu roho utaniambia nyanyuka, wasambaratishe, wagombanishe wao kwa wao.
Unashangaa ukinyanyuka unasema yeah! Ramashantoromosaka, nimewaona katika jina la Yesu. Ninabeba roho ya Alfa na Omega, nguvu isiyokubali kushindwa, nguvu ya kwanza na nguvu ya kumaliza. Mnapanga kunimaliza, taarifa nimeletewa na roho ya madhabahu, na kwa sababu nimeletewa na roho ya madhabahu, natuma roho ya faraka kwenu, natuma roho ya kutotimiza mlichopanga.
Unashangaa asubuhi waliokaa kikao kukupiga vita, kukuloga, wanaanza kugombana wenyewe. Hey, utaniambia nini wewe? Unaambia usiniambie ombea, jana si ulikuwa unamteta fulani,
Wewe yako macho. Mimi nimemsema fulani, wewe si ndio umetuletea uboga, sema 1 2 3. Unasema mwingine anajibu, wewe nitakuchinja, adui mkubwa wewe, umeshindikana. Yako macho. Unasema najua jana tulifanya kikao na roho. Hivi kuna mtu ananielewa? Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Saa inakuja Bwana atakutetemea, atakutetea. Saa inakuja Bwana atakutetea. Utanyamaza kimya, watapigana maadui zako. Utanyamaza kimya, watararuliana wao kwa wao.
Alafu unabaki unawatazama wakati mlipiga kombora nilipewa taarifa.
Nimewarudishia nyie mgombane nyie kwa wenyewe. Ukitaka kuwamaliza maadui zako, wafarakalishe wao kwa wao, wagombane, waelewa wasielewane. Punga mkono, sema leo nachukua mafuta hii
na nitaishi. Wajiandae ambao wanakuzuia usifanikiwe, utakwenda kuwajua. Unashangaa mmoja anajitokeza, Neema, Elisha, njoo nikwambie, unajua mimi nakupenda. Unanipenda? Niambie.